Sasa tabia za Mungu ni zipi? Namba moja, Mungu ni kweli. Hesabu 23:19.
Hesabu 23:19 inasema, Mungu si mtu aseme uongo.
Ndio. Rudia tena.
Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu si mtu aseme uongo. Tabia ya mwenye neno, anasema kweli. Endelea.
wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda?
Akisema anatenda.
Iwapo amenena hatalifikiliza?
Unaona tabia ya Mungu. Kwa hiyo neno hilo litatokana na hiyo tabia ya Mungu, kwa sababu Nyaboke ameuliza Mungu na sisi. Mungu amesema mwanzo na sisi tunasema. Matokeo yanategemea tabia na sifa. Unasema ukiwa katika tabia gani? Unanena ukiwa katika tabia gani? Hata waombaji wengi wanafanya maombi wakiwa mwilini. Kwa hiyo ile tabia ya mwilini ndio inatokea, hakuna matokeo, hakuna nguvu kwenye lile neno. Kwa hiyo tabia ya kwanza ya Mungu ni mkweli, lakini tabia nyingine ya Mungu ni mwaminifu. Wakorinto wa kwanza 1:9. Mungu ni mwaminifu. Zione tabia za Mungu sasa, ili anapotoa neno litoke na ile tabia yake. Wakorinto wa kwanza 1:9.
Wakorinto wa kwanza 1:9 inasema, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Unaona, kabla ya kutoa neno la kutuita alitoa tabia ya uaminifu. Mwaminifu ni mtu anayetenda kile anachosema. Tatizo watu wengi hawatendi wanachosema. Na niongee mimi binafsi nimepishana na watu wengi kwa sababu ya haya maeneo. Mimi nikishaelewa jambo nasimamia hilo jambo, natenda sawasawa na hilo jambo, na inaenda sawasawa na hilo jambo. Hii imenipatanisha na watu wengi sana. Kuna watu wanataka wakupe taratibu za kibinadamu zinazopingana na nini? Na neno.
Na Mungu.
Ni vigumu sana, ni vigumu sana, ni vigumu sana. Na ndio maana mimi katika uchanga wangu naweza kuongozwa na mitume na manabii tu, lakini sio wababaishaji hao, hawawezi, ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu nabii ni mtu wa neno, mtume ni mtu anayesimamia neno alilotumwa na Mungu. Lakini hawa wengine kina kaka mkubwa hawa washirikishwaji hawawezi kuniongoza, ni ngumu sana. Kwa nini? Katikati hapo wataweka ubinadamu wao, na mimi mtume kanifundisha neno, na mimi nabii kanifundisha neno. Ukitaka kunigeuza ni kibarua kunitoa kwenye neno.
Kabisa.
Ndiyo maana ya uaminifu na kweli. Tunza tabia, usisimsikilize tu binadamu ukabadilishwa na binadamu. No, ukibadilishwa na binadamu roho ya binadamu itakuingia, lakini ukibadilishwa na Mungu roho ya Mungu itakuingia.
Ya, ni kweli.
Ukibadilishwa na mtume roho ya mtume itakuingia. Ukibadilishwa na neno la nabii neno la nabii itakuingia. Sasa ukija na ngonjera za politiki ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu naelewa hii tabia ya neno na nguvu ya neno inatokana na tabia yanayelitoa lile neno.
Neno.
Kwa hiyo unaona Mungu ni nani? Ni mwaminifu.
Mwaminifu.
Lakini jambo la pili, tabia ya Mungu, Mungu ni mkamilifu. Mungu ni mkamilifu. Soma hapo katika Mathayo 5:48.
Mathayo 5:48 inasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Inasemaje? Unaona sasa? Sasa Nyaboke ndiye alipotaka kujua Mungu ni baba yetu wa wapi?
Wa mbinguni.
Alisema neno katika Mwanzo.
Mwanzo.
Sasa ndio swali la Nyaboke sasa. Mungu alisema, tunaangalia tabia zake. Kwa nini lile neno lake lilikuwa na matokeo? Kutokana na tabia yake.
Zake, wow.
Sasa ndio maana unaona Yesu anatuambia Mungu ni mwaminifu. Isome tena wasikie. Isome tena wasikie tena.
Mathayo 5 Mathayo 5:48 inasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Ni mkamilifu. Ndipo narudi sasa kwa Nyaboke. Je, unataka neno lako litoe matokeo kama ya nani?
Ya.
Ya Mungu. Kuwa mkamilifu kama Mungu.
Wow, wow.
Watu wengi wanaanza kulitumia neno wakiwa hawajatafuta tabia za Mungu.
Kweli, uaminifu, ukamilifu.
Uaminifu, ukamilifu. Ndio shida.
Wow.
Maneno yao hayafanyi kazi kwa sababu ya tabia iliyoko ndani yao, hayaleti matokeo. Ndio maana nikakwambia pumzi ilivyoingia ikawa nafsi hai, ikabadili tabia.
Hai.
Watu wengi hawataki kubadilika tabia. Sasa unaniambia unamaanisha nini? Mungu anapokuletea neno amekuletea roho, na Mungu anapokuletea roho anataka ubadilike.
Ndio.
Hiyo ndio shida. Watu hawajui kama lengo la Mungu ubadilike, sio usikie tu.
Anataka ubadilike. Change frequency, badili masafa, jiandae kubadili tabia, jiandae kubadili namna yako ya kusikia, jiandae kubadili matendo, jiandae kubadili tabia ya dharau. Jiandae kwenye mabadiliko. Hapo ndio kuna shida. Sasa unaweza ukaniuliza, je, ni kweli? Ndio. Ndio maana Yesu akasema kuweni wakamilifu kama baba yenu alivyo mkamilifu.
Ndio. Mkamilifu.
Maana tubadilike, tuseti masafa yetu,
Tu wakamilifu.
tusijitengenezee. Watu wengi hawataki kuwa wakamilifu, wamejitengenezea udhaifu. Au unajua mimi ni binadamu tusijakamilika. Sikiliza, Mungu anatuletea neno hili tukamilishwe. Kama umeganda kwamba hauwi mkamilifu, Yesu amesema tuwe wakamilifu kama baba yetu. Ili nini? Ili tukisema neno liwe kama baba yetu alivyosema.
Kwa kama tumejitengenezea sasa ule kutokuwa wakamilifu, tumejitengenezea kivuli cha kama sisi sio wakamilifu.
Maana yake nini?
Kwamba kuruhusu kufanya kosa mimi sio mkamilifu.
Maana yake ni nini? Tumeng'ang'ania kwenye ubinadamu usioweza mambo yote.
Oh.
Ndio tumeng'ang'ana huko, hatutaki kubadilika.
Okay.
Tumeng'ang'ana. Sasa unaweza ukaongea, ndio. Hebu soma Mwanzo 1:10, Mwanzo 17 mstari wa kwanza.
Mwanzo 17 mstari wa kwanza inasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Maana yake ni nini? Anataka Ibrahimu anavyosikia hili neno akabadilike.
Wow.
Nenda ukawe mkamilifu. Watu hawataki kubadilika. Na kwa nini hawataki kubadilika? Nilifundisha kwenye vipindi vilivyopita. Kwa sababu huko kichwani kuna vitu vingi. Kuna elimu za sayansi, kuna elimu ya historia ya kuwa nyani, kuna elimu ya sijui uchumi wa dunia na nini. Viko huko ndani. Na wanatamani zile elimu zao za dunia ndio zibadilishe neno la Mungu. Sikiliza, neno la Mungu ni kamilifu, limehakikishwa, halibadilishwi na falsafa za usomi wa wanadamu. Never ever. Never ever. Ila mwanadamu aliye tayari kubadilishwa na neno, huyo ndiyo akinena kwa ukamilifu, neno lake linakuwa kama la Mungu. Kwa hiyo unaona hata Ibrahimu aliambiwa awe mkamilifu, sio peke yake, pia pamoja na Ayubu. Soma Ayubu 1:1 pia. We have to change.
Ayubu 1:1 inasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ndio.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Unasikia? Unasikia tabia? Unasikia?
Alikuwa mkamilifu.
Alikuwa mkamilifu ni tabia ya Mungu. Je, unataka neno lako liwe kama la Mungu? Ndio. Nenda kwenye ukamilifu. Nenda kwenye tabia za Mungu. Endelea hapo.
Alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Cha kwanza mkamilifu, cha pili mwelekevu.
Mwelekevu.
Maana yake ni nini? Anaongozwa na lile neno. Ndio maana kwenye Timotheo imesema kila neno la kila andiko la Mungu na pumzi ya nani? Ya Mungu, ambaye inafaa kuwaongoza watu. Kwa hiyo Ayubu alikuwa mwelekevu, maana alikuwa anaelekezwa na ile pumzi ya lile neno la Mungu.
Wow.
Endelea.
Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Basi sasa ndio tunazungumzaga. Leo hii kuna visa vingapi kanisani? Alafu watu wanadhani kuvifunika funika ndiyo mambo. Kwa mfano labda tu nikupe tabia moja, shida moja ambayo inatesa utumishi na kanisa.
Ndio.
Wanadhani kukemea dhambi ya kanisa ni kuaibisha kanisa. Kwa wanajaribu kufunika dhambi na makosa ambayo inadhani kuikemea unaaibisha nini? Kanisa. Ni ujinga. Ni ujinga. Eti mtu anakuambia unajua hili kanisa limejengwa kwa muda mrefu. Usikiliza, ukianza dhambi leo utaliangusha leo. Lazima ukemewe, urudi kwenye uelekevu. Usifunike dhambi ukadhani una protect kanisa. Kanisa linakuwa protected na tabia. Ukiwa na tabia sio ya Mungu, hilo kanisa litachafuka
Kwa vyovyote vile.
Kwa vyovyote halitabaki salama kwa kuficha dhambi. Oh, ukisema kwa sababu aliyetenda sijui ni profesa, ataonekana unamwaibisha mtu mkubwa. Sikiliza, usiporekebisha wewe ndio unachafua kanisa. Ndio maana unaona alikuwa mwelekevu na mkamilifu, anakubaliana na kubadilika. Kwa hiyo hapo ndipo ninakuonyesha yale kulingana na swali la mtumishi wetu yule Na nafikiri ni mtu amsoma hilo jina lake Nyaboke. Kwa hiyo unaweza kuona tabia za Mungu ndio zinatakiwa ziwe tabia zetu.
Nyaboke.
Kwa hiyo kwa kumalizia kwenye hilo eneo la kwanza, nafikiri pia na muda wetu unatupa mkono, eneo ndio liko hapo.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo ya neno yanategemea yule anaye litoa. Ukilitoa umekaa kwenye tabia ya Mungu, lile neno litazaa matunda yale yale ambayo Mungu ameyakusudia, linakuwa kama vile vile Mungu alivyosema. Lakini ukilitoa ukiwa na intention nyingine, litaenda huko huko, halitatenda kazi. Lakini eneo la pili nililosema sasa la matokeo ya neno, ukiacha tabia anayetoa neno, ni tabia ya neno lenyewe.
Ndio.
Sasa ni la Mungu, ndio tabia ya neno la Mungu ni nini?
Ndio.
Moja, neno lenyewe ni kweli na Mungu ni mkweli. Yohana 17:17.
Neno ni kweli na Mungu mwenyewe ni mkweli.
Na Mungu ni kweli.
Yohana 17:17 inasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndio. Unaona? Na tumesema Mungu ni kweli, hasemi uongo.
Kweli. Uongo.
Sasa wanadamu wako kanisani, umbea, uongo, kuchongeana, kulaumiana, kuambiana uongo. Mtumishi wa Mungu, huo mchezo haijalishi huko kanisa la namna gani, neno lako halitazaa matunda, litazaa matunda kama ulivyo. Kama ni muongo, chochote unachokisema ile roho ndio inaenda na hicho. Kama ni mtu wa mazihaka, unacho inaenda na hivyo. Badilika. Neno lenyewe ni kweli na Mungu ni kweli, na sisi tuseme kweli. Ndio maana Biblia inasema wala usimwambie jirani yako nini?
Uongo.
Uongo. Lakini watu wamekuwa waongo kanisani, tena waongo kuliko shetani. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza, kwamba neno ni nini?
Ndio. Ni kweli.
Ni kweli. Lakini eneo lingine la msingi kabisa kwa matokeo ya neno, kwa neno lenyewe, tabia ya neno, neno limehakikishwa. Utasoma Mithali 30 mstari wa 5. Mithali 30 mstari wa 5.
Mithali 30 mstari wa 5 inasema, kila neno la Mungu limehakikishwa.
Inasemaje? Rudia tena.
Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao ya waaminio.
Ni ngao ya wamwaminio.
Wamwaminio.
Limefanyaje?
Limehakikishwa.
Limehakikishwa. Kwa hiyo sasa kama neno limehakikishwa, lazima litimize kile kilichokusudiwa. Sasa tutaenda kumalizia kwenye hilo swali la neno langu na neno la Mungu, matokeo ni hepi? Kwa hiyo sasa hata Mungu pia anaziangalia hizo tabia ulizo nazo, ndizo zinakupa kibali kutumia neno lake. Narudia, hata Mungu mwenyewe anaangalia tabia ulizo nazo, ndiyo analihakikisha neno lake. Kwa hiyo Mungu unaweza ukanena neno lake ukiwa na tabia zake linatimia. Namba mbili, unaweza ukanena neno lako, hilo neno lako unalonena litathibitishwa kulingana na tabia yako. Ukiwa na tabia ya Mungu, Mungu analithibitisha kama lilivyo. Sasa tunapata wapi ushahidi? Isaya 44 mstari wa 24 na 26.
Isaya 44 mstari wa 24 inasema, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Inasemaje? Asema neno linaenda kuja. Asema, anasema neno, anasemaje?
Hivi. Mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami?
Endelea.
Nizitanguaye ishara za waongo
Nizitanguaye ishara za waongo
na kuwatia waganga wazimu.
na kuwatia waganga wazimu. Unaona, anaonyesha watu ambao haandamani nao, waongo, waganga.
Ndiyo.
Sasa watu tunataka neno la Mungu lililo kweli lifanye kazi wakati tumebeba uongo.
Uongo.
Hao anasema mimi natambua ishara za waongo na kutia waganga wazimu. Maana lazima tuwe na tabia ya neno, tuwe na tabia ya Mungu ili neno letu likatende kazi.
Niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga.
Ndio hao. Sasa hivi watu wanadhani wanaweza kuendesha injili ya Yesu kwa sababu wameenda shule. Sikiliza, injili ya neno inaenda na neema na ufunuo, not a research. Mungu hafanyiwi research. Mungu hahubiriwi na kuinuliwa na maprofesa waliyefanyia research elimu. Mungu anahubiriwa na kuinuliwa na watu waliopokea neno na kupokea neema na roho yake.
Kutana na kuhani James Nyasika. James Nyasika.